Nitakazofanikisha. Kuelewa ibada hizi au maelekezo ya ibada, kuelewa ibada hizi au maelekezo ya ibada au kuwa jitu kutaonekana kwa kazi njema nitakazozifanikisha. Kuelewa ibada hizi, maelekezo ya ibada au kuwa jitu kutaonekana kwa kazi njema nitakazofanikisha. Amen. Mwanzo au mara nyingi kabla ya imani hii tuliishi kwa mfumo wa kwenda kwenye makongamano, kwa mfumo wa kwenda kwenye semina, kwa mfumo wa kwenda kwenye mahubiri. Tulikuwa tukifika kule, tulikuwa tunasikiliza namna mhubiri anavyofundisha na vifungu anavyovieleza, alafu tunakopi vile vifungu kwa ajili ya sisi na kwenda kujionyesha kufundisha wengine. Kwa hiyo unajikuta tunaishi maisha hayo na badiliko hakuna. Na ndio maana tamaa zilibaki vile vile, mawazo mabaya yalibaki vile vile, kushindwa kufikiria mbele kulibaki vile vile, kushindwa kujitoa kwa Mungu kulibaki vile vile, kubaki na kuangalia ndugu na jamaa kulibaki vile vile. Hazikutusaidia kwa sababu tulienda kuangalia zile kelele na shamla shamla na kusikiliza vile vifungu na sisi kwenda kujionyeshea kufundisha wengine, na ndio maana hatukusaidika. Haleluya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hatukuweza kuelewa ile ibada. Bwana asifiwe sana. Lakini kuelewa ibada au kumwelewa mhubiri ni kujua ni nini anaagiza ndani yake. Ni kuelewa, yani katika uhubiri lolote au fundisho lolote lazima nielewe ndani yake kuna agizo gani. Hakuna hubiri au fundisho. Hata sasa baba alipomaliza kuongea, ukifuatilia tayari kuna maagizo mle. Haleluya. Sasa nisipoelewa kuja kutekeleza inakuwa ni vigumu sana kuelewa agizo ndani yake, alafu nikatende, alafu na hatimaye huko kutokea sura ya kitu kitakachoonekana. Na ndio maana baba anasema kwamba anafurahi, ananenepa kwa kutuona sisi kwa kitu kinachoonekana. Kwa hiyo hata hapa tumekuja, hatukuja kwa ajili ya shamla shamla, na ndio maana amesema hajataka watu wengi ambao wapo wapo tu, lakini wale tumekuja tuweze kuelewa agizo lililoko ndani ya maelezo, alafu tujue tukatende. Nimeagizwa nini alafu nikatende. Kwa mfano tumefundisha kwa habari ya kwamba yeye amekuja kututengeneza sisi wana ukombozi. Haleluya. Sasa hapo lazima mimi nitoke najipanga kwamba naenda kufanya ukombozi wa aina gani na namna gani. Chuma chuma. Haya, kwa sasa hivi nikisema chuma chuma tusimame wote. Nataka nikuamshe kwenye usingizi. Haleluya. Haya, chuma chuma. Chuma chuma. Waweza kukaa. Nataka nikutoe kwenye usingizi. So kidogo kukaa si rahisi sana. Na kuokoa nisije nikakufanya mlinzi hapo. Haleluya. Cheo cha kulindwa bado sijafikia. Ila kule kwetu pia tumeiga wako tunalinda lindana. Haleluya. Ukiona tu nasema simama, ila sisi tunapokezana, akitokea mwingine wewe umepona. Kwa hiyo inakuwa kama sikilingi. Asipotokea basi utaendelea, au huruma ya kiongozi atakaye kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima uweze kupokea, uelewe, ujue undani wa lile fundisho. Kuna agizo, kuna maelekezo. Mtumishi wa Mungu 5G mdogo alieleza kwamba amekuwa vile, au hata sisi, hata mimi nimekuwa vile baada ya kufata maelekezo. Huwezi ukafata maelekezo bila kuyaelewa maelekezo. Kwa hiyo ili uyaelewe maelekezo, wakati wa kusikiliza maelekezo lazima utoe jicho sana, lazima uinue sikio sana. Haleluya. Lazima akili yako uiweke sana. Ukisha kuelewa ndipo utaweza kwenda kulitenda lile elekezo. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi haya tunayokuja kufikia kuyafanya ni kwa sababu Tuliweza kwanza kuelewa elekezo, kutenda na hatimaye likatokea jambo. Amen. Jitu la mbinguni ni chimbuko lake ni ibada sana. Haleluya. Jitu la mbinguni chimbuko lake ni ibada sana. Kwa hiyo mara nyingine hata baba alifundisha habari ya jitu, na ndio maana baadaye alirudi tena kuja kuconvert. Haleluya. Lakini kama tungeenda vile vile ni kweli tungeweza kupotea. Mara nyingine tunajikuta kwamba vile vinavyotokea au vinavyotokana na ibada tunajikuta tunavifuata hivyo, tunasahau ibada. Lakini ibada ndiyo chimbuko. Kama ni chimbuko lazima uendelee nayo. Na ndio maana nakwambia kwetu sisi tumethamini sana ibada. Kwa hiyo kwa namna yoyote utakavyoenda, utakavyofanikiwa au utakavyoendelea kutenda, unaona vinatokeza, usiache ibada, usiache maombi. Tushaye kusema huo ndio mtaji wa kwetu. Unakuja tulivyokuja. Haleluya. Hata mimi wakati nakuja hapa sikuwa hivi. Nilijua tu mpaka nguo niliyovaa najua. Haleluya. Hatukuwa na sura hizi. Leo hii hata kijijini unaweza ukapita kwamba huyu mbaba tunaona sasa hivi anaendelea kuwa kijana. Alafu na vinguo vile ambavyo ameanza kuvichagua, hizi shamba dress ambazo baba ametufundisha hizi. Kwa mara nyingi sana ndio mfumo wetu wa kuvaa shamba dress unatoka. Kwa hiyo unakuta kwamba huu mfumo sasa ndio unaotubadilisha namna ile. Na ndio maana kuifikia miaka 100 itakuwa rahisi sana kama tukifuata utaratibu. Haleluya. Kama tukifuata utaratibu, na utaratibu tumewekewa, kuna ibada, kuna namna ya kula, kuna namna ya kazi. Haleluya. Lakini sana tupo kwenye mfumo wa kazi. Kwa hiyo jitu chimbuko lake ni ibada sana na kazi sana. Haleluya. Ibada sana. Kama hujaandika naomba tu iandike ibada, ukumbuke kwamba mtu wa Mungu aliongeaga habari ya ibada sana. Akaongelea habari ya kazi sana. Jitu litakuja kutokeza jitu likiwa na kazi sana, likiwa na wema sana, likiwa na pendo sana, alafu ndipo linakuwa limwana ukombozi. Haleluya. Nimeongelea habari ya ibada kwa sababu ndiyo chimbuko ya mambo mema yote. Nikifanya ibada kwa moyo halisi, au hata ukiangalia baba yetu anavyoifanya ibada kwa moyo halisi, namna anavyoongea, aongeevyo usielewe au hujaelewa, bado hakuchukii. Haleluya. Bado hana kinyongo na wewe. Ndio maana hata jana alikuja akarudia kwamba nimeongea haya baadaye nikabatilisha, mwingine bado amelishikilia. Haleluya. Chuma chuma mtu wa Mungu. Simama, chuma chuma mtu wa Mungu. Haleluya. Lakini bado alikuja kusawazisha, kunitoa nilipokuwa nimeshikilia, alafu baadaye nikae mahali sawia. Kuona sisi tukibeba ule ujitu, ujitu si kufanyika sasa vikumbo. Haleluya. Bado lazima uibebe ile roho, kubeba roho ya ukombozi lazima iambatane na pendo. Haleluya. Huwezi ukamkomboa mtu bila kumpenda. Haleluya. Lakini lazima izaliwe kwa mambo mengi ambayo unayafanya kwa kazi au wema mwingi, na wema mwingi na kazi lazima vizaliwe na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ibada au maombi ndio yanayotoa maelekezo. Wakati wa ibada, tunaposema ibada, ibada ina mkusanyiko wa vitu vingi. Kuna wakati mhubiri anaongea, pale ndipo maelekezo yanapotokea. Kuna wakati wa maombi. Wakati wa maombi pia, sema chuma chuma. Wakati wa maombi pia kuna maelekezo. Na ndio maana baba yetu anasema kwamba usiombe ukamwachia Mungu akaende kufanya. Unapoomba lazima upate maelekezo kwamba baada ya hapa nikafanye nini. Nimeomba hiki alafu nikafanye nini. Na ndio maana baba anasema kwamba usimpe mtu hela ya kula. Kwa sababu mara nyingine tunalia njaa, lakini ukiomba lazima upewe maelekezo ya kwenda kufanya kazi. Ukienda kufanya kazi utakuwa umetatua tatizo la njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikiomba nikabaki vile vile, tatizo la njaa litaendelea kuwepo na nitaendelea kuwa ombaomba. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo ambayo tunatakiwa tuyapate. Au ninapokuwa naomba nisiombe tu ili mradi ninaomba au najifurahisha, lazima nichimbue kupata nini, au nimeelekezwa jambo linakuweje, nitaenda kuanzaje? Basi lazima Ulipate kwenye mchakato wa maombi.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Tunashukuru sana kwa sababu ya kusikiliza na kufuata haya maelekezo. Maelekezo haya yametufanya sisi kubadilisha sana mazingira kwetu. Pale mazingira ya kwetu sisi tumejaribu sana kubadilisha, lakini inatokana na sifa za mtu wa ibada. Ukifika pale kwetu mazingira, kwanza mazingira ambayo ameeleza, na hata sasa amesema kwanza mazingira ya nyumbani, lakini kinachofuata ni mazingira ya kanisani. Sasa kwetu sisi mazingira ya nyumbani ya kanisani yameshakuwa ni yale yale. Kwa hiyo kikweli alifundisha habari za shatafu. Siku hiyo nilimuelewa sana kwa sababu alikuja kuanzia kwangu. Haleluya. Wakati alikuja akauliza, akasema hapana, sijaweka. Kwa nini? Nikakosa jibu. Kule kwenu hazipo? Nikamwambia zipo. Kwa nini hukujaweka? Nikasema basi ni kutokufikiria au ibada haijafanya kazi vizuri. Haleluya. Kwa hiyo baada ya hapo akasema sema ni kiasi gani? Nikamweleza ni nini na nini kinatakiwa, akaleta, tukaja tukawapa, tukaweka akiwepo. Haleluya. Siku amekuja kulifundisha hilo somo, mimi nilimuelewa sana. Na mara nyingine kumbe nilikuwa natumia bila kujua maana yake ni nini. Lakini baada ya kuja kufundisha nilielewa sana. Kwa hiyo mazingira ya kanisani tumeyabadilisha na kuyaweka ya kuridhisha kwa kazi au kwa ibada na kutuvutia. Lakini nimesema kwamba chimbuko la jitu lazima pia iwe ni kazi. Haleluya. Mimi ni mfanyakazi, lakini ibada hizi zimenifundisha kufanya kazi zaidi ya kazi ninazozifanya za kuajiriwa. Sema chuma chuma. Sasa wewe unayesinzia nikikwambia chuma chuma usipoinuka, sasa itabidi TRA ifanye. Haleluya. Amen. Hapa mimi nisiweze kusimama bila kutamka neno nyanya. Haleluya. Siwezi kusimama bila kutamka neno nyanya. Na sasa hivi nimeanza tena. Na ziko kwenye namna njema nzuri kabisa. Kama baba anavyosema, kama ni matege yapo, zina matege. Na sasa hivi zimeshindilia kweli, zimeenda kimo, sasa zinanifikia hapa. Ingawaje zilikuwa kwenye kipindi kigumu sana ambacho kuna wengi sana walilima kipindi hicho hawajafanikiwa, wameamua kuishia njiani kwa sababu ya hali ya hewa iliyokuwepo. Lakini kila wakifika kwenye hizo za kwangu, kuna mwingine alikuwa hajaniona, nilikuwa nimeinama kwa sababu ni ndefu, akafika akawa anamtania naye fanya naye kazi, akasema unacheza na hizi nyanya hizi, lazima kule wanapoenda kwenye ibada zao lazima ziitie baba baba. Haleluya. Alafu ni jamaa tuko naye kule kazini. Haleluya. Kwa hiyo ile pia inadhihirisha kwamba vitu vingi au katika kazi zetu haziendi, lakini zina nguvu ya ibada nyuma. Na ndio maana tunathamini sana ibada. Na ndio maana tunathamini sana ibada. Niseme kiukweli kwa sababu nisingeweza hata mimi kufanikisha kwa sababu hali ya hewa ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa joto kali sana, maji machache. Haleluya. Na kipindi cha joto unakuta kwamba mashambulizi ya wadudu ni mengi sana, wadudu. Na niseme kitu kingine, namna unavyolegea kwenye ibada au nafsi yako, roho yako inavyotindikiwa, ndivyo na kazi yako inavyolega na kutofanikiwa. Kadri nitakavyokaza ibada na kukaa sawa, moyo wangu ukiwa sawia kabisa, na kazi inaenda vizuri. Nilisemaga nikiwa Kilosa kipindi baba amekuja, lakini bado linaendelea. Nilikujaga hapa wakati naanza kabisa kuja kujifunza, nikakuta baba alikuwa ametoa agizo la kila mmoja na kabustani. Haleluya. Kumbe kale kanaangalia wewe unastawije ndani. Siku tukapanda mimi na Mtaturu, na mimi nikapanda hapa. Za Mtaturu zikashika, za kwangu zikafa nyingi. Haleluya. Nikaenda nikamwambia, mtu wa Mungu, vipi? Nikamwambia mapambano tu mtumishi. Haya ni mapambano. Kumbe wao wamekwisha kufundishwa. Na mimi kule ndivyo ilivyotokea, inavyoendelea. Ninaendelea na kazi, litakapotokea la kunikorofisha ndani, nikiathirika. Siku ukienda kwenye nyanya unakuta nako kumeathirika. Haleluya. Kabisa unakuta kuna kuathirika.
Mimi nilishambuliwa na ule ugonjwa kwa sababu nilijua kuna sehemu nililega, lakini nilipokuja kubadilisha nikarudi, zilibadilika na zenyewe. Kwa hiyo kustawi kwetu sana kutategemea ibada yangu na kustawi kwangu katika roho. Kufanikiwa kwangu au kuweza kwingi ni namna nitakavyokuwa nimefungua moyo kwenye ibada, na hata huko ndiko mambo yanaenda. Na jambo hili nimejifunza sana hata kwa mtumishi Robert. Haleluya. Anasema kabisa kwamba hata ambao wanachukua kwake nao wakienda inafanikiwa, kwa sababu masaa mawili anayoyatumia hapa ya nguvu lazima yawe na nguvu ya kusukuma ule mzigo mbali sana. Ninasema hivyo kwa sababu hata sisi kuna mtumishi Devota naye anachukua kwake. Mara nyingine anaweza akachukua akafika akaanza, mara nyingine ananungunika ananungunika. Namwambia wewe bado unafanya za nini? Haleluya. Sema wewe hiyo sio kazi yako, kazi yako wewe ni kwenda. Haleluya. Na kuna mama mmoja pia alipoanza kuuza vitenge, kuna mama mmoja alikuwa ameenda Dar es Salaam ameacha ile kazi. Aliposikia ameanza kuzungusha vitenge, naye akarudi akaanza kuzungusha vitenge kwa sababu yeye ni mzawa wa pale. Haleluya. Sasa huyu ni mgeni. Sasa akaleta kwa namna ya kushindana, lakini bado hii yenye kazi ya ibada iliendelea na inaendelea na ina mafanikio. Hiki sisi kinatufundisha.